Muvuge mu ncamake gakeya mu Giswahili, kuko hari abantu bavuga ati: "None bavuze ko ari Abatanzania, ko ata Giswahili numva bariko baravuga." Gatoya uko wumva ubihawe mu ncamake ico mwariko muravuga, kugira ngo ejo iyi YouTube channel yanje YouTube ibonwa n'abantu bose, n'Abatanzania barimwo. Rero nk'Abatanzania bakure ntibazokumva ivyo mwavuze. Rero ariko mucishijemo gakeya mu rurimi bumva, bo kumva gakeya bati: "Kumbure bariya bene wacu bariko bavuga iki niki niki." Ntituriko turihuta, ni mwe mwatumye nza nkafata amasaha 8 nza kubarondera, sindiko ndihuta. Rero umwe wese avuga ikintu mu ncamake mu rurimi rw'Igiswahili, avuga twari twatewe niki, vyari vyagenze uku nuku nuku, hanyuma bigenda uku nuku nuku nuku, turasenga Imana iradukiza, mu Giswahili.
Imana ishimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya muda huu. Tuko mbele yenu, tuko mbele ya watu wa Mungu. Tulikuwa tunatoa ushuhuda kwa mambo magumu na makubwa ambayo Mungu aliyotutendea katika maisha yetu na katika familia yetu. Sisi ambako mnapotuona hapa mbele yenu ni watu ambao tunazaliwa nchi jirani hapa Tanzania, lakini kwa sasa tuko hapa Burundi. Tunatoa ushuhuda kwa kile ambacho Mungu alichotutendea katika maishani mwetu. Mara ya kwanza tulikuwa tunaongea katika lugha nyingine ya nchi jirani, lakini kwa sababu hii ni taarifa ambayo ni ushuhuda ambao utakaopokelewa na watu wengine wa nje, ndio maana angalau tunataka hata tuongee hata kidogo, ili na wale ambao watakaopokea angalau wajue na wasikie ni nini ambacho Mungu alichotutendea katika maishani mwetu. Tunakumbuka tunapoanza tunaanza tu kidogo, yani maneno tu madogo. Ilikuwa mwaka 2013, 2013 ndio tatizo hilo lililotupata la kuvamiwa na mashetani kama mlivyosikia au wale ambao walikuwa wanatusikiliza. Kwa hiyo tukavamiwa na hilo tatizo, tukazunguka huko na huko, lakini tulipozunguka huko na huko tukaingia katika makundi mbalimbali, tukaingia katika kutafuta kuzunguka zunguka huko waganga wa kienyeji huko na huko, lakini tukasimama tukajifikiria, lakini hata kama tunapozunguka huko tunajua kwamba mganga mkuu ni Yesu Kristo. Ndio sasa tukaamua kumkimbilia Bwana Yesu. Tulipomkimbilia Bwana Yesu tukafanya maombi, tukamshika Mungu, tukatubu, tukakana yale yote ambayo tuliokuwa tunaendeamo, lakini Mungu akatusaidia, tukaokoka, tukampokea Kristo. Na kwa ajili hayo yote ambayo yaliyotupata, lakini Mungu akatusaidia, tukapigana Mungu, tukaona mkono wa Mungu. Matatizo hayo yote yaliyotupata, kwa sababu ni mambo mengi sana, vyombo vilikuwa vinavunjika, hela zilikuwa zinapotea nyumba, tunapika chakula tunakuta kuna chumvi, tunazunguka huko tunaona yani vinasomba vitu vinapeleka, lakini kwa msaada wa Mungu tukaona mkono wa Bwana na Mungu akatusaidia, watumishi wa Mungu wakatuombea kupitia kwa mtumishi wa Mungu Jean Claude ambaye tuko katika mazingira yake huko Burundi, tukamuita, tukampigia simu, tukashirikiana na watumishi wa Mungu wa huko Tanzania, tukamuita Mungu, Mungu akatusaidia. Na ndio maana kwa sasa tunatoa ushuhuda kwa kile ambacho Mungu alichotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunamshukuru Mungu sana ambaye amempendeza Bwana Yesu kukaa katika muda huu tukiongea yale ambayo Mungu aliyotutendea sisi kama familia ambayo hii ambayo tumekaa kabisa ni familia moja. Sisi tunatoka Mgoma, nchi ya Tanzania, wilaya ya Ngara. Mungu awabariki sana, wasaidie. Sisi ni familia, tumejenga, tuna vizazi vitano, lakini tuna watoto wanne. Mungu awasaidie sana, wabariki.
Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Amon Mikaile, jina la utoto naitwa Irambona. Kwa wale wote wale ambao wako kwenye grupu la YouTube nadhani wataniona. Mzaliwa wa Ngara, mkoa wa Kagera, ni Mtanzania. Kuna sehemu baadhi watasikia labda nilikuwa naongea Kirundi, ni kwa sababu tunaishi mpakani. Kwa sababu ukiishi mpakani lugha lazima uifahamu lugha ya jirani. Sasa tulikutana na changamoto, tulikutana na tatizo. Tulipata matatizo mwaka 2013 ya mashetani.
Tulikimbia duniani hatukufanikiwa. Tulienda kwa waganga wa kienyeji, hakufanya lolote. Nilianza kuwa na hela zinapotea mfukoni. Mara nikipiga hesabu nimesafiri naona hela imepungua. Watu wengine wakasema labda ni chuma ulete. Wakanipa maelekezo ya kutafuta dawa aina ya mkaa, huu unaweka unachanganya na hela. Lakini yale mapepo alichokifanya, aliona mkaa mmoja utoshi, kwa sababu nilikuwa nimesafiri, kuna hela ilikuwa ndani ya nyumba, ilikuwa chumbani. Mwanamke alitoka kanisani akakuta hela yote iko jikoni kwenye junia la mkaa. Maana yake shetani yule pepo aliona mkaa mmoja utoshi. Nafuu ibebe uweke kwenye mkaa kwenye junia zima, uone kweli kuwa mkaa mmoja hujafanya chochote. Sio dawa. Sufuria zilivunjika, sahani zilivunjika za dongo, magerasi yalivunjika, maharage yalimwagika, vitu vingi sana. Ni historia ndefu sana. Sasa namshukuru Mungu. Baadaye nikatafuta watumishi wa Mungu, tukaomba, yakaisha. Mpaka sasa tunamshukuru Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Bwana hamna linaloshindikana. Lakini ukiwa na shida, kuna sehemu shida hela haifanyi kazi. Ila kwa Mungu yote yanawezekana. Yale magumu yote kwa Mungu yanakuwa mepesi. Namshukuru Mungu. Hii ni historia ndefu sana. Kwa yule ambayo hawezi kuamini, aje nitafute kwa muda wake, nimpe historia hiyo, ataamini kwa kweli. Na Mungu anatenda, na Mungu anatenda miujiza mikubwa sana. Na kuna watu baadhi unakutana kwenye simu, wengine wanaamini, mtu anakuambia na alikuwa anaumwa, aliombewa akapona. Watu wengine hawaamini, wanasema labda kuna madawa wanayotumia, lakini sio dawa. Kuna mtu ukiombewa na wewe ukawa na imani utapona. Hata kama unaumwa utapona. Hata kama una mgonjwa wewe uwe na imani, usifiche chochote. Inawezekana una dawa fulani umeweka ndani ya nyumba iliyotoka kwa mganga wa kienyeji. Jaribu kutoa hizo dawa zako, hazifanyi chochote. Kwa sababu tulipata matatizo, tuna maisha sio mabaya wala sio mazuri sana. Wale watu wa duniani walikuwa waamini kuwa yale matatizo tuliyopata ni matatizo mengine ya tofauti. Wao walikuwa wanajua labda ni madawa tuliyotafuta ya kutafuta hela ya kusudi tupate hela, halafu yale madawa ndio yametugeuka, lakini ilikuwa sio kweli. Kwa kweli hela tulionayo ni ya kutafuta kwa nguvu zetu, sio hela ya dawa wala sio ya mashetani. Tunamshukuru Mungu sana. Amina, amina. Huyo aombe kwa Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambao sasa tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho alichotutendea na kwa kutupa kibali machoni pake kukaa katika muda huu na kuongea kile ambacho Mungu alichokitenda katika maishani mwetu. Na tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya fadhili zako na rehema kuu sana na za milele. Asante Bwana Yesu kwa kutupa kibali katika muda huu na saa hii. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya yale yote na ushuhuda ambao Mungu wangu sisi watoto wako ambao Bwana Yesu tulioutoa mbele zako. Najua kwamba Mungu wangu kupitia ushuhuda huu watu wengi katika mataifa mbalimbali wanakuja kuokoka kupitia maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya yale magumu na mazito ambao Mungu wangu uliotutendea katika maishani mwetu. Tunakusihi Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda huu ambao Mungu wangu umesikilizwa na watoto wako. Ukaweze Bwana Yesu kupokelewa na watu watakaosikia, wakaweze kujenga, ukaweze kujengwa, wakapate kujengwa katika mioyo yao, wakapate kujengwa katika maisha yao. Hakika Mungu wangu wakauone ya kwamba ni Yesu Kristo ambaye ndiwe peke yako ambao Mungu wangu unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Ni wewe Bwana Yesu unayetengeneza njia pasipo na njia. Ni wewe Bwana Yesu uliyesema ya kwamba yeyote atakaye kuamini ya kwamba hata tahayarika. Nasi Bwana Yesu tunakushukuru sana kwa sababu tulipokuamini tukakupokea, nawe Mungu wangu hukutuacha, bali Bwana Yesu uliendelea hakika Mungu wangu kuwa pamoja nasi, na tulipokuita nawe hukutuacha, hakika Mungu wangu ulionekana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya haya yote ambayo Mungu wangu tuliotoa ushuhuda mbele zako. Tunaamini ya kwamba hakika Mungu wangu kazi yako inaenda kutendeka sawasawa na mapenzi yako, na wale wote watakao Mungu wangu upokea ushuhuda huu ukapate kuwajenga kiroho na kimwili, wakapate kukutukuza na kuamini ya kwamba unaweza na unatosha katika maisha yao na maisha ya kibinadamu ya hapa duniani ambao Mungu wangu tunapotembea katika dunia hii. Ni katika jina la Yesu Kristo mwamba tunaomba na kushukuru. Amina.
Turagushima Mwami wacu Yesu Kristo. Mana, turashima umuntu watugiriye kwa kanya. Mana, turashima kungene waturagiye twavira, Mana, twavira Tanzania twashingana amahoro. Mwami wacu, turashima kwini ntahe tumwe turashinga Mwami. Mwami, ino ntahe igende kubaka n'abandi bose bayumvirije, hari abandi bayumva, hari abatizera yuko Imana ikora ibikomeye. Mwami, ukomeze kandi kubaka Mana. Mana, ukomeze kutugirira neza, ukomeze kugirira neza abandi bose bumvirije ino ntahe kuno mwanya. Mwami wacu Yesu Kristo, ukora ibikomeye, ukora ibikomeye bihambaye Mwami. Nta kinanirikani wawe Mwami wacu Yesu Kristo. Mana, wakoze ibikomeye, ariko Mwami wacu Yesu Kristo ukomeze kuba natwe. Rero Mwami, kwa kanya kandi hari abandi baza gushinga intahe, Mwami wacu, ubane nabo kandi ukomeze kubagira neza. Mana, ukomeze kandi gukora n'ibindi vyose. Hari Mwami ibindi vyose bimwe biratera mu bindi bihugu vyo hanze bitandukanye. Hari abandi bagwaye Mwami, hari abashona n'abadayimoni, ukomeze kubabora Mwami wacu Yesu Kristo. Mana, ukomeze kwikorera kandi Mana, rero mwaha kanya twese mu kiganza cyawe, ukomeze kuturagira kandi tweze n'abana bose bari ku mashuri, hari abandi bana bafashe urugendo kuno munsi. Mana, ukomeze kubaragira Mwami wacu Yesu Kristo. Rero Mana, kandi mwaha kanya ukomeze kuba natwe, twetizeye kandi kuza kubikora n'ibyo bisabye Mwami, duhere ubuntu. Amen, amen.